P6848 Detective Constable Anna Joseph Jashu. Mimi natokea mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini, ofisi ya OCCID. Binafsi nilikuja hapa kwenye chuo cha polisi wanamaji Mwanza. Sikuwa najua kabisa kuogelea wala sikuwahi kuyasogelea maji. Lakini kwa mafunzo mazuri niliyopewa katika hiki chuo, sasa hivi ninaweza kuogelea na kukabiliana na matukio yoyote yanayotokea ziwani bila wasiwasi au uoga wowote ninapokuwa kwenye maji. Kwa hiyo ninatoa wito kwa askari wenzangu, hasa mawipi, lakini pia kwa vijana wanaofanya shughuli zao majini, lakini sio wao tu, hata sekta nyingine, kwa mfano TANAPA na idara nyingine za serikali, waweze kuyapenda na kutaka kujifunza, kwa sababu matukio ni mengi kama tulivyoweza kushuhudia yanatokea, watu wanakufa. Lakini kama wangekuwa wana ujuzi tuliojifunza sisi hapa chuo cha polisi wanamaji Mwanza, wangeweza kujiokoa na kupunguza idadi kubwa ya vifo. Kwa hiyo natoa wito huo, watu wajue kwamba kuna chuo kinatoa mafunzo haya na ni mazuri kama jinsi ambavyo wanaweza kuona, wajiunge.
Naitwa H485 PC Ali Mirini, natokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Binafsi namshukuru Afande Inspector Jenerali kutuletea hii kozi. Wengi wetu hapa karibu asilimia 99 tulikuwa hatujui kabisa kuogelea na tulikuwa na hofu sana ya maji, lakini sasa hivi tumeiva, tuko vizuri, tunajua kuogelea. Sasa hivi hata mhalifu akiingia ndani ya maji hatuna hofu, tutamfuata kwa nguvu na kwa weledi. Pia na tuko tayari kupambana na uhalifu ndani ya maji.
Awa! Awi! Ah, shapa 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 shapa. Bada! Moja wetu! Nguvu yetu! Moja wetu! Nguvu yetu! Nimshukuru kwa dhati kabisa Afande Inspekta Jenerali wa Polisi na makamishina wote, maafande wangu wa makao makuu, kwa mfumo wa kutujengea uwezo kuwa katika nafasi nzuri ya kukabiliana na mbinu za kuzuia matukio ya kihalifu, lakini zaidi kwenye maeneo ya maziwa kwa maana ya majini na baharini. Lakini la pili, nipongeze mikoa ambayo imeshiriki katika mafunzo haya, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara ambao kimsingi tunafanya nao kazi kwa karibu, pamoja na kukabiliana na vituko na matukio ya kihalifu katika nchi kavu, lakini tumekuwa na changamoto ya jinsi ya kukabiliana na matukio ya kihalifu katika ziwa Victoria. Nawapongeza sana askari wote ambao mmeshiriki. Mazoezi yenu yalikuwa mazuri ya kijasiri. Nimeona uwezo wenu wa kuogelea kwa kasi, uwezo wenu wa kujiokoa wenyewe mkidondoka baharini au kwenye ziwa, lakini uwezo wa kufuatilia watu wengine ambao wanakuwa wamepatwa na matatizo ambayo yanatokea majini kwa maana ya kuwaokoa. Lengo letu ni kuzuia matukio ndani ya ziwa, lakini matukio ya ajali, chuo chetu cha polisi cha Marine licha ya kutoa mafunzo kwa askari wetu, lakini pia ipo fursa ya kutoa mafunzo kwa vijana ambao wanajitafutia riziki ndani ya maji, ili tusiwe katika mfumo wa kupoteza maisha yao eti tu kwa sababu hawajui mbinu ya jinsi ya kukabiliana na matukio ambayo yanajitokeza majini kwa maana ya ziwani. Ni washauri baadhi ya vijana ambao watataka kupata mafunzo haya ya jinsi ya kuwa salama majini, wanaweza wakafika kwenye chuo chetu kile na watapata utaratibu mzuri wa jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata mafunzo ya kujiokoa wakiwa wanafanya shughuli zao za uvuvi ndani ya maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.